Baada ya mchezo tupo na mashabiki wa Yanga. Mbona kama umeishiwa pozi?
Nimechoka.
Eh?
Nimechoka.
Umechoka na nini tena? Wakati umetoka kwenye burudani.
Burudani ina matokeo, kuna kushinda na kushindwa na kusuluhu. Kwa hiyo inabidi yote ukubaliane nayo.
Kwani burudani hii ina shida gani?
Haina shida, wachezaji tu ilikuwa sio riski.
Haikuwa riski. Wanasema shida kama mdomo.
Kama mdomo kapo, hakuna timu zinakosa mdomo. Yaani bila mdomo hamwezi mkawa mashabiki. Yaani mdomo ndio unamfanya mshabiki atrendi kwenye mitandao.
Wanasema leo mmeumbuka kwa sababu
Hatujaumbuka, kwa sababu hatujafungwa. Hatujafungwa na hatujapewa pointi, hatujapewa dakika nyingi za kucheza. Tumepewa dakika chache. Sio kama wenzetu waliopewa dakika 13 za mapumziko. Sio sisi, hatujafungwa.
Tukikutana na Simba tunamuweka, tunaondoka.
Mbona kama wanasema kama mdomo kama waponza.
Mdomo gani? Mdomo gani? Mdomo gani?
Hamna mdomo. Mnaongea sana cha sana.
Nini? Sisi hatujaongea chochote. Sisi tunataka tukutane na Simba tumuweke, tunaondoka tena juu. Shida nini?
Mmeumbuka.
Tumeumbukaje? Tumeumbuka wapi? Tumeumbuka wapi?
Nyinyi mmeshona sare.
Sare gani? Sare dume. Ile ni sare dume. Wanashona wanaume kama sisi, sio sare ya moja moja. Yaani ile sare tunashona sisi ni suti. Unaona, sio kijola. Kijola ndo kama ulivyoona moja moja.
Wazalamu wanasema usinene ukamala.
Ukamala gani? Kamala wewe mwenyewe.
Usiongee.
Kwanza umeona kevu ya Chasambi? Umeona kevu ya Chasambi? Mtoto kajua kuumenya ule mpira. Kaumenya ule mpira. Kafanya kama anaukwepa hivi. Kamala huyo.
Sisi hatuna tunamsubiri mtani.
Sisi point tunachukua kwa
Pointi zipo kwa mtani hizo.
Pointi zipo
kwa mtani. Kwa hiyo hatuna shida. Sisi hatuna shida.
Mtani Ndio tunataka pointi zake sisi. Sisi atatupa pointi 3 na tunachukua pointi 3 kwake. Pale kuna baridi na bado tuko juu.
Kama kawaida.
Mbona kama imekuwa nzito hii?
Hamna, ni kweli wa JKT leo wamefanya kazi nzuri sana kwenye idara ya uzuiaji. Tunawasifia. Kongole kwao, mwalimu aliingia na mbinu nzuri za kuzuia. Wonderful enough tumekosa matokeo ya alama 3, ila tutaendeleza mapambano mpaka pale ligi itakapotamatika.
Wanasema shida yenu nyinyi ni kamdomo. Mdomo ndio mwaponza.
Hamna, kwenye mpira vitu kama hivi vinatokea. Ukiangalia leo tulitengeneza nafasi, kipindi cha kwanza tulipata nafasi takriban 3 tukakosa kuzitumia. Na kwenye mechi kama hizi unapopata nafasi ukashindwa kuzitumia, matokeo yake sare ni kitu ambacho kinatarajiwa. Kwa hiyo sisi tunasema mwalimu bado anaendeleza kuingiza ile falsafa kwenye vichwa vya wachezaji. Kwa hiyo baada ya muda mchache hivi tutaanza kupata matokeo mazuri.
Bwana.